Lakini la pili ni swala la usalama barabarani. Kwa hiyo kuanzia tarehe 7 mwezi wa 3 2016 mpaka tarehe 18 mwezi wa 3 2016 tumefanikiwa kufanya operations na kukamata magari na pikipiki ambao vyote tumewapiga fine na kupata milioni 577,831,000. Kwa hiyo ni fedha nyingi, lakini huwa nasema hii yote inatokana na baadhi ya Watanzania kutotaka kutii sheria, na wala hatutaki kukusanya pesa hizi nyingi kwa ajili ya kuwakomoa Watanzania. Tunafanya hivyo kwa sababu watu wanavunja sheria za usalama barabarani, pikipiki, bodaboda hawana driving license, wanabeba mishikaki, wanavunja sheria za usalama barabarani, wanapita kwenye traffic light. Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kudili na watu wa namna hii ni swala la notifications. Kwa hiyo waandishi wa habari mtusaidie sana kulizungumzia hili na kulikemea hili kwamba sheria zipo kuhakikisha kwamba tunaishi kwa amani na utulivu.